Akihitaji msaada anakuwa wa kwanza kupigiwa simu, lakini ikifika ni yeye kusaidiwa hanaga mtu wa kumsaidia. Hebu tusikize.
Naomba ushauri. Mimi ni ule mtu kila mtu hupigia simu akihitaji usaidizi. Mimi hukopesha watu pesa na wasaidia na small bills hapa kule, na mimi huwasaidia mid month. Huwa sikunywi pombe, siharibu pesa, but I'm always broke and stressed. Sasa nashindwa mimi ni mzuri sana ama ni mimi sina boundaries.
Clef, yeye anasaidia sana, lakini sasa ako broke.
Yeye anasaidia sana.
Na unajua unaambiwa ukisaidia pia unasaidika. Unaona, usiwe mkono pia gamu, ndio unapokea.
Unasikia na walisema mkono unapeana ndio unapokea. Yake inapeana ipokei.
Haipokei. Yake inapeana haipokei. Sasa anashindwa yeye ndio mzuri tu sana hii dunia ama ni vipi? Wewe unaweza mshaurije?
Na nimesikia akisema kitu ya kwanza, lakini watu mnaekeleanga pombe. Umesikia amesema hata hakunywi pombe.
Amesema hata hakunywaji pombe. Yes.
So pombe ndio ina waste pesa.
No, alitarajia kwamba labda ingemfanya akuwe broke, lakini sasa pia hiyo pombe pia hakunywi.
Labda hiyo ndio inaweza kuwa Hakunywi.
Sasa kwa nini ako broke?
Na yeye hupeana tu pesa lakini yeye hapewi.
Yeye hapewi.
Ah, huyo amrudie Mungu.
Sasa kwa Mungu tena utahitajika pia umpee. Sasa huyo hujasikia makanisani pia unahitajika utoe.
Hiyo sijui atasaidika aje sasa.
Hebu tupokee simu tusikie una hisia zako ni zipi. Mr. Omwami. Kabisa kabisa kabisa.
Pale Nairobi.
Nairobi tuko salama kabisa. Sijui uko kwenu.
Kazi mzuri. Lakini makini nasemaje hapo kidogo?
Omwami, simu yako mahali huko inakatika katika, haiko sawa kabisa Omwami. Tafadhali hebu labda usonge chini ya mti ama usonge kando kidogo, haisikiki vizuri. Hebu tujaribu Dan Boy. Dan Boy.
Rumba ni Titi.
Na Titi ni rumba. Ukoje baba?
Mimi niko fresh, Dani Boy hapa kutoka Nakuru.
Nax kuko fiti eh?
Nakuru kwema, tunashukuru Titi.
Huyu mwanaume anauliza yeye ndio ako tu generous ama iko namna gani? Hebu mshauri.
Titi, sasa huyu jamaa yangu itabidi ajue kujifundisha kusema kitu inaitwa sina.
Oh.
Hii uzuri yake unajua sasa imezidi na inamkose.
Aseme sina hata kama ako nayo.
Hata kama ako nayo aseme tu sina.
Okay. Okay.
Juu sasa anakuwa mzuri. Anakuwa mzuri na ikifikia kuye kupewa pili sasa si aseme tu sina, mambo ishe.
All right. Kwa hiyo Clef, kuna watu hawajui kusema no.
Kwa hivyo Siri ni kusema no.
Siri ni kusema no. Ndio utatajirika.
Utatajirika.
Machinery.
Titi mwenyewe.
Habari ya Turkana?
Ah, Turkana iko smart.
Ndio.
Mimi nami nimefurahia sana. Unajua siku hizi unanimaliza sana. Unaniwekea vitu vingine mpaka nashangaa. Huyu Titi kwani alikuwa hiyo miaka ama namna gani?
Asante ndugu yangu, lakini hii ya leo mimi sitachukua sifa si zangu. Ni huyu anaitwa DJ Clef.
DJ Clef salimia sana kwa sababu ile vitu anafanya inagonga akili mpaka tunashangaa turudi kwa rumba tena ama namna gani?
Asante. Inabidi tu, inabidi.
Titi.
Ye baba.
Kwa hii mada, unajua wanasema saa zingine
Ndio.
hii roho mzuri inakupeleka mpaka inafika mahali unafika mahali unaona ni wewe ndio unaumia, kwa sababu ile watu wengine wanaangalia wanaona huyu anajionyeshanga. Sasa wanakuona sasa hausaidii, unajionyesha.
Oh, sasa usaidii ni kujionyesha.
Yeye anajionyesha, huyu ni mzuri, hata yeye ukienda tu siambia fulani, ukienda tu ako nayo. Sasa wanasema uchoyo. Uchoyo tena unajifunza kutoka kwa mwenzako.
Asante. Mili.
Hi.
Hi, how are you?
I'm good. Clef.
Mambo.
Mili uchelewagi.
Niko poa, ukoje?
Ngoja kwanza. Mili uchelewagi, yani, Mili.
Nachelewa vipi jamani?
Mili mambo.
Niko poa, nimekumiss.
Hata mimi.
Kwa heri, hata nimekosa maneno.
Ah, utakuwaje na maneno?
Unaenda wapi? Mimi nilikuwa nataka unikopeshe.
Aya, niko hapa.
Sina na sina. Hiyo tu.
Ai, sasa tena.
Are you ready? Rumba Republic.
Muziki ambayo inaweza fanya yani it can force you to fall in love.
Allah. Rumba music.